Ikiwashirikisha kwenye shughuli mbalimbali za utendaji kazi wa kila siku pamoja na marekebisho na maboresho mbalimbali ya kisheria na kimfumo ili kuhakikisha kwa niaba ya serikali BRELA inatupatia huduma bora. Na kwa hili BRELA inashukuru kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkitupatia pindi unapohitajika. Baadhi ya mawakili walishiriki katika hatua za awali za kurekebisha sheria ya makampuni sura ya 212 na kanuni za wamiliki manufaa ambayo ndo tunaita beneficiary ownership. Marekebisho ya sheria yaliyofanyika na kusainiwa na Mheshimiwa Rais, na baada ya hapo waziri mwenye dhamana ya biashara aliunda kanuni kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa ukusanyaji wa taarifa za wamiliki manufaa ambazo zilichapishwa na kuanza kutumika mwezi Mei 2021. Naomba kutoa rai kwa makampuni ambayo bado hayajatekeleza hitaji hili la kisheria kutumia muda huo uliobaki kukamilisha zoezi hili ili kuepuka na kukimbizana na muda, last minute rush, na adhabu zisizo na lazima. Pia naomba ofisi ya mawakili na washauri wa biashara kuwakumbusha wateja wetu kutekeleza agizo hili. Angalizo ninalolitoa ni kwamba mwakumbushe kwa kuzingatia mahitaji ya sheria na sio kutoa vitisho kama ilivyokuwa mwezi Disemba mwaka jana. Nafikiri wengi wetu tunakumbuka kuhusiana na hii kuleta taarifa za wamiliki manufaa. Kama ilivyo mara zote tumekuwa mkishirikiana na BRELA pamoja na taasisi nyingine za serikali zinazosimamia urasimishaji wa biashara. Ni matarajio yangu na mategemeo yangu pia warsha hii itatoa michango mizuri na uelewa wa pamoja ambao utasaidia kufanikisha zoezi la wamiliki manufaa ya wafanyabiashara, wawekezaji na sisi sote kwa ujumla.
Wa Mbeya. Kwanza tuwapongeze wenzetu wa BRELA kwa kuamua kuweza kuleta mafunzo haya katika mkoa wetu wa Mbeya. Na kama mnafahamu, hii dhana ya beneficial ownership ni dhana mpya, na kama walivyotuambia wenzetu ni sheria tu imetungwa ya mwaka 2020. Kwa hiyo niombe wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya na wale ambao wako nje ya mkoa wa Mbeya tuweze kuweza kuhuisha taarifa zetu haswa za beneficial ownership. Kwa wale ambao najua makampuni yao hayana shida, wao hakuna shida sana, lakini wale ambao makampuni yao yana changamoto, ni wakati sasa kurekebisha taarifa zetu. Lengo la serikali ni kujua yule mmiliki wa kampuni ni nani na anafanya nini, na lengo ni kuondoa wale ambao wana nia ovu haswa na nchi yetu, lakini pia na uchumi wetu, kwa sababu wapo watu ambao hawana nia njema, wanapitisha fedha au wanapitisha taarifa ambazo sio sahihi, zinakwenda kuharibu uchumi wetu na kuharibu makampuni yetu. Wapo watu ambao tunawapongeza, wana nia njema kabisa kuhakikisha kwamba kampuni zao zinafanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya, lakini wale ambao wameandikwa kwenye memorandum ndio hao hao ambao wanafanya hizo biashara. Lakini pia tuombe wenzetu wa BRELA, tunafahamu zile fomu za beneficial ni fomu ambazo zina lugha za kigeni, lugha ya Kiingereza. Tuwaombe wenzetu walioko wengi ni Watanzania na ni Watanzania ambao wanajua Kiswahili vizuri. Tuwaombe kabisa hizo fomu, najua wenzetu wa BRELA ni wasikivu, muweze kuzibadilisha hizo fomu ziwe katika lugha za Kiswahili ili wengi waweze kujaza hizo taarifa. Zile taarifa ni rahisi, ni taarifa ambazo hazina changamoto zozote, lakini kwa sababu umeweka kwenye lugha za Kiingereza kumekuwa na changamoto ya kuweza kujaza hizo fomu. Lakini pia tuombe wenzetu wa BRELA, tunafahamu dhana hii ni mpya, tuombe muweze kuongeza muda kidogo ili wafanyabiashara wetu wenye makampuni waweze kuzijaza hizo fomu. Mwisho niseme tu kwamba BRELA ilikasimu madaraka kwa baadhi ya maafisa biashara wa mikoa, hasa mkoa wa Mbeya. Tunafanya hizo kazi kwa kushirikiana na wenzetu wanasheria na wale wengine ambao wametambuliwa na serikali kwa ajili ya kufanya hizo kazi. Sisi tupo tayari kwa ajili ya kuwasaidia muweze kuhuisha taarifa zenu, lakini pia muweze kufungua makampuni kwa wale ambao hawajafungua makampuni na kuweza kupata huduma zile za BRELA ambazo zinapatikana Dar es Salaam, lakini hata hapa Mbeya zinapatikana.
Tisia John Zavu ni kaimu mkuu wa sehemu ya makampuni BRELA. Yeah. BRELA leo tuko Mbeya katika warsha yetu ya kutoa elimu kwa wadau mbalimbali wakiwemo wanasheria, Na wadau wengine ni wenye makampuni, wamiliki wa makampuni pamoja na washauri wa biashara wanaitwa maauditor, ambako lengo la kuja mahali hapa ni kuweza kuelimishana na kubadilishana uzoefu kuhusu dhana ya wamiliki manufaa kwenye makampuni. Dhana ya wamiliki manufaa kwenye makampuni maana yake nini? Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuwaelekeza kwamba katika makampuni yote ambayo yamekwisha kusajiliwa BRELA, tutahitaji kujua wanufaika halisi wa zile hisa ambazo zinaonekana ndani ya daftari la msajili wa makampuni. Nani ni mnufaika halisi wa hizo hisa? Hiyo ndo maana halisi ya dhana mmiliki manufaa. Ni mmiliki yule ambaye ananufaika kabisa mwishoni na zile hisa ambazo ziko ndani ya kampuni. Kwa hiyo makampuni yote yaliyokwisha kusajiliwa yanatakiwa kuwasilisha taarifa hizo BRELA kwa kupitia kwa njia ya mtandao, ambao wataingia kwenye website ya BRELA na wataona link ambayo itawawezesha kuweza kuwasilisha hizo taarifa. Kwa hiyo hii ni kwa makampuni yote ambayo wanatakiwa kuwasilisha hiyo. Kwa nini wanawasilisha hizo taarifa? Ni kuweza kumwezesha msajili kuwa na taarifa rasmi ya kujua nani ni mmiliki au mnufaika halisi wa hisa ambazo zinaonekana kwenye katiba ya kampuni. Na hii itawezesha kuwa na taarifa kamili, pia itaongeza uwazi katika ufanyaji wa biashara, pia itawezesha hata katika watu wanaofanya vyombo vya uchunguzi kuweza kupata taarifa kamili wanapokuwa wanafanya uchunguzi wa mambo mbalimbali, kuweza kujua nani hasa anahusika na kampuni fulani.
Naitwa Salome Samuel Mwakalonge, ni wakili wa kujitegemea katika ofisi ya Liberal Law Chamber iliyopo Block T Soweto. Hii siku ya leo tumefika mahali hapa kwa ajili ya semina iliyoandaliwa na watu wa BRELA kwa ajili ya kuweza kutufundisha kuhusu jinsi ya usajili wa makampuni. Kama tunavyojua, makampuni ni kitu cha muhimu sana katika jamii yetu. Wafanyabiashara mbalimbali wana makampuni, kwa hiyo tunahitaji kuweza kuwa guide katika kusajili hizo kampuni zao ili pia waweze kufanya vitu vizuri katika kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo ndo tumefika mahali hapa ili na sisi tuweze kufundishwa na kupata ujuzi juu ya masuala ya usajili wa makampuni, japokuwa tunaweza, ila ni elimu ya zaidi ambao wanataka kutuongeza ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Simpika. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Webtam, kampuni ambayo inajihusisha sana na uboreshaji wa maudhui chechemuzi ya kihabari. Mimi nashukuru sana wenzetu BRELA leo wameona tutembelee kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kwa sababu wamiliki wengi wa makampuni kuna sheria ambazo zimekuwa zikihuishwa, tumekuwa tunakawia sana kuzifahamu. Na leo wamekuja kwa ajili ya sheria hii ya kuelekeza namna gani sisi wamiliki tunanufaika na mfumo huu wa wamiliki manufaa. Tunaamini tuna vitu vingi ambavyo tunavikapcha kutoka kwao, na baada ya hapo kwenye uendeshaji wa kampuni zetu tunakuwa tunaendesha tukiwa tunajua tija yetu inaelekea wapi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa maamuzi yao ambao wameamua kwa sasa kuona ni vema kumtembelea mmiliki mmoja mmoja mahala ambapo yupo, kuliko zamani tulikuwa tukisafiri kutoka kanda ya Nyanda za Juu Kusini tunaenda makao makuu Dar es Salaam, au kama sasa hivi pengine tungekuwa tunaelekea kule Dodoma, lakini wametufungulia na matawi mikoani huku tunapata huduma vizuri zaidi, na hata kama sio kufika ofisini, kuna sasa hivi utaratibu wa kujisajili au kuhuisha kumbukumbu zetu za kampuni moja kwa moja kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo hili tunalifurahia sana na tunaamini tutafika mbali sana kwenye usimamizi mzuri wa makampuni yetu.